Shalom shalom, ndugu na rafiki yangu mwenye unanifataka. Leo tuko katika matembezi kidogo hapa Oslo, Norway, mji mkuu wa Norway. Tuliona ni heri katika hii matembezi tupane shauri kwa wanandoa. Kwa hiyo kama hauyajiabone wala kusubscribe, please na kuomba usubscribe, ujiabone ili tuwe na partage mashauri. Finyanga cloche de notification, mele kengele iko pale pembeni, tukitia video ingine usikose. Nitafute Instagram kwa jina ya Dr Baraka Bank ama Dr. Baraka Bank. Niulize swali yote kuhusu magonjwa na mengine mingi, nitakujibia. Ukiangalia pia chini ya video, description ya video, utapata link ya Instagram, utaklike, utaniuliza swali yote. Leo tulitaka kupana shauri kidogo tu kwa wanandoa, wale wamama wenye wanajiheshimu, wanaheshimu pia ndoa zao na bwana zao, na wale ambao hawajiheshimu. Kwanza tunataka kupana alama fulani ambayo inaonesha huyu anajiheshimu na huyu hajiheshimu. Ya kwanza,
Alama tatu wala ine ambayo inakuonesha mwanamke mwaminifu ni nani. Jambo la kwanza, mwanamke mwaminifu hawezi pana namba yake ya simu barabarani kwa mwanaume wowote mwenye hamjue. Haiwezekani, sababu anajua ya kwamba kupana simu yake ama namba yake kwa mume mwenye hajue, kesho atapumzikia murumu numero 3, rumu namba 3 njo atapumzikia amo kesho. Hii njo maana ya kupana namba yako ya simu barabarani kwa mwanaume mwenye haujue. Mwanamke mwaminifu huyu hawezi hata siku moja kuwa na wasiwasi kwa wakati mume wake anashika simu yake. Hapana, mume wake akishika simu anatulia, hana wasi, kama vile maji ambayo inatulia ndani ya mtungi, jua anajijua. Lakini mwanamke bandite wa mwanamke muyai, mume wake akishika simu hana raha, iko na wasiwasi, kwa sababu anajua yeye sio mwaminifu. Mwanamke mwaminifu hata kama mume wake hayuko, hawezi itika kutoka wala kusortir na rafiki wa mume wake. Ile soda hawezi ikunya, anakwambia mume wangu hayupo, siwezi kwenda kunya soda yako, haiwezekani. Huyu njo mwanamke mwaminifu. Mwanamke mwaminifu hawezi endelea kugarde ama kuchunga namba ya simu ya ex wake. Hapana. Mwanaume ulishaka achana naye, alikukatalaka, bunyumba buliishaka, mutelefone yako unaendelea kuchunga namba yake ya simu ya nini? Na kama namba yake ya simu ingali mutelefone yako, ni kusema mungali munaibana, kuna kwenye mungali munakutanana naye. Haiwezekane kama uko mwanamke mwaminifu uendelee kuchunga nimero ya telefone ya ex wako.
ukisoma katika kitabu cha Mezali 30 mstari wa 26 unashuka chini kidogo, inasema hivi: na sheria ya wema i katika ulimi wake, huangalia sana njia za watu wa nyumbani kwake, wala hali chakula cha uvivu. Hali chakula cha uvivu. Mwanamke mwema hali chakula cha uvivu. Maana yake kuenda kufanya kimalaya juu aongwe pesa kisha akule. Mwanamke mema hawezi kufanya vile. Nilihuzunika sana kuona baba moya amejiua. Ule baba amejiua juu alikuwa na bibi miaka mingi, kumbe batoto wote benye bamezala sio bake. Ghafla bwana anakuya kujikuta batoto kumbe sio batoto yake. Batoto yote mama alikuwa anaenda analeta mamimba nje anampakala, analeta mamimba nje anampakala. Natia ka video, fata tufate ka video kenye uone gisi ule bwana amejitupa baharini na kufa juu ya kile ya vitendo vibaya venye banamuke fulani bako nafanya. Najua sio banamuke bote, kwa banamuke benye banajua kulinda ndoa zabo, banamuke banaheshimu mabwana zao, banamuke benye banajua kujenga. Tufate kale ka video uone. Paka na huruma. Mume bwana amejitupa baharini na kufa kabisa.
Bàbá No enter. No enter inside. Hey, stop, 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 stop! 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 Hold him, hold him! Stop it! See!
Nawaza unaona gisi ule mzee anajiua pale, mzee anajitupa mbari, basi anakosa kama afanye haya. Mtu anazala watoto kama ine tano, mwisho kwa kufanya DNA, kufanya ADN, bote sio bake. Kumbi huyu mama alikuwa anaendaka tu nje, analeta mamimba anambandika, analeta mamimba anambandika. Sasa mzee anajikuta kazi yote yenye amefanya, hii kazi yote amefanya, kazi yote amefanya, kuanza na bale batoto kubatunzisha, kubasomesha, kufanya nini, kisha anakia jikuta batoto benye habana upendo naye, kumbe batoto banajua kama sio baba yabo. Sasa huyu mama kifo ya huyu baba, si anabeba damu ya huyu baba mukichwa. Infidelite kwenye iko mbaya njo pale. Infidelite iko mbaya sana. Bamama benye bako nanisikia, Mungu abasaidie muache infidelite. Mzungu mwanjo alisemaka hivi, tumusikilize kidogo.
Au XXIe siècle, où le sexe est gratuit et l'amour est cher, où perdre un téléphone est plus douloureux que perdre sa virginité, où la modernisation signifie la nudité, où si vous ne buvez pas, ne fumez pas, vous êtes à l'ancienne, où les enfants flirtent et font des commentaires négatifs sur les autres filles, où si vous ne trompez pas votre partenaire, c'est parce que vous n'êtes pas intelligent ou intelligente, où les salles de bain sont devenues des studios photos, où les temples deviennent des points de rencontre, où le mensonge devient une réalité, là où les femmes craignent plus la grossesse que le VIH, où la livraison de pizza est plus rapide que l'intervention d'urgence, où les gens deviennent toxiques lorsqu'ils vous disent vos vérités, où les perspectives et les vêtements décident de la valeur d'une personne, où l'argent est plus important que la famille et les amis, où les enfants sont prêts à quitter leur famille pour aller vivre des aventures impossibles. Dans ce monde en constante évolution, il est crucial de se rappeler de nos valeurs fondamentales, de faire preuve de discernement et de rester fidèles à nous-mêmes. Alors que nous naviguons dans ce monde en évolution rapide, il est essentiel de rester fidèles à nous-mêmes et de cultiver des relations sincères. La véritable richesse réside dans les moments partagés avec nos proches, dans les valeurs que nous transmettons aux générations futures. En bon entendeur, salut.
Kitu kenye mimi na retenire au nimenukuu kwa huyu mzungu, anasema karibu kwa karne ya 21, fasi kwenyewe sexe ni kwa bure, lakini mapenzi ina gharimu. Manake mapenzi iko shere kushinda sexe. Manake sexe wakati yote ukitafuta hata kwa bure utaipata, lakini mapenzi iko na gharama kubwa. Manake mapenzi haiko, gharama ya mapenzi ni kubwa sana kushinda sexe. Anasema dada akipoteza telefone anaumia sana kushinda sawa gisi alipoteza ubikira wake. Manake simu yake iko na maana sana kushinda ubikira wake. Manake simu njo itampatia pesa wakati watakuwa namuita kwenda kufanya kimalaya. Keselo yeye pesa imekuwa ya maana kushinda hata familia yake. Batoto banakuwa bangali ba kidogo, tayari anatoka hata kwabo, anaama anaenda fasi ingine kwenye atakuwa na ile liberte, kwenye atakuwa na ile uhuru ya kufanya sexe, ya kuuzisha ama kuuzisha mwili wake gisi anataka. Fasi kwenye pesa imekuwa ya maana kushindia familia, uongo imetawala. Unaona kama ni hatari eh? Kama bazungu njo benye tunasemaka kama bonjo benyewe abakwake na jali bonjo benyewe vile kwabo ni kawaida, kumbe nabo banabijua, bameona kama hatari imekuwa. Sasa tukiangalia tena Biblia mkitabu kya Timote inaongea hivi hivi, siku za mwisho zitakuwa siku za hatari, watu watajipenda kushinda wengine, watapenda pesa, watakuwa watu hatari, watakuwa wakaidi, itakuwa ni hatari, itakuwa ni hatari. Ndio maana nakushauria we kaka mwenye uko unanifuata, kama uko marie, uko na bibi, ule bibi anakuheshimu, anakutii, anakusikia, ndugu yangu mushike na mikono mbili. Leo banamuke banakosekana. Ukiangalia nombre ya banamuke mudunia ni bamingi sana, lakini sasa tabia Tabia shetani amekamata maroho zabo hivi mumikono hivi hivi. Shetani amekamata maroho zabo hivi mumikono. Ukiangalia batu benye biko na machafuko ya mingi sana ni batu ya makanisa kanisa. Bongo imetawala. Utakuta kama bibi yako, kama ni dadako ni muimbaji, utasikie ko nalala na banaume, kukutana na huyu, oh, tuliimbaka naye. Huyu naye ni nani? Tuliimbaka naye. Huyu naye ni nani? Tuliimbaka naye. Huyu mzee na tuliimbaka naye ku full gospel. Huyu naye tuliimbaka. Ndugu yangu, bote uliimbaka nabo, uliimbaka nabo, uliimbaka nabo. Akikuwa mwanafunzi utakuta bote ni collègue wangu, ni collègue, ni collègue, na bababa ni bacollègue, na batoto ni bacollègue, na banani ni bacollègue. Finalement aone kama ni hatari hii. Hii ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Batu juu ya maintérêts yabo banafanya kila kitu, banafanya kila kitu. Vraiment Mungu atusaidie, Mungu atusaidie kabisa. Batu juu ya maintérêts banafanya kila kitu, vraiment ni hatari. Ingelikuwa heri tupime yako kubadilika. Gisi machafuko iko nakuwa mingi, pia bashauri pia ni bamingi, na watu hatupende kusikia. Bashauri na bapasa biko nazidi kuwa mingi, mahubiri iko nazidi kuwa mingi, machafuko njo iko naongezeka sasa. Unakuta tena na ndani ya makanisa njo hatari yenyewe kule tena njo hatari. Ndugu zangu, tuko naendea wapi? Na hii machafuko yote iko nafanyika tu kwa jina ya Mungu. Tuko naenda mbinguni, tuko naenda mbinguni ile siku Yesu atakuya. Oh, tuko naenda mbinguni. Tuko naenda mbinguni na ile hali mbinguni, Biblia inasema hakutaingia kinyongo kichafu, hakitaingia kule. Kama unaona Biblia ilidefinira ile kama ilikuwa kama ni mili kama combien, ni juu binajulikana kabisa mbinguni hakutaingia batu ba mingi juu machafuko inapita. Batu banapenda vya dunia kupita pita. Njo Biblia ilisema kama ukipenda dunia sana utakuwa ennemi wa Mungu. Ukipenda dunia sana utakuwa ennemi wa Mungu. Kupenda dunia ni nini? Ni ile kuacha kutii sheria ya Mungu na kuanza kufanya byako tu wewe. Mtu haupende kujipatia discipline ya kuishi. Discipline ya kuishi kwako ni mwiko. Unapenda ujibebe gisi unataka. Leo badada bamebaingiza na miti mu masexe, bamebaingiza na masexe toy mu masexe. Sexe toy iko plastiki kubwa sana yenyewe. Ukiona plastiki yenyewe iko inaingia ndani ya tumbu, ndani ya sexe ya dada inaenda paka ndani ya tumbu, utalia. Utalia. Sile ni ajabu sana. Batu bamekula mavi. Tuko na mavideo hapa, dada mzungu anampatia tu pesa, anaambia kala pale mimi nianze kukukojolea. Njo anamkoyolea, anamumwangia mikoyo mwili yote, kisha anafanya nini? Anampatia ile pesa kidogo. Na unakuta dada sasa ataenda kule ananunua manguo, ananunua hivi manyele bandia, anavaa sana, publier mafoto hivi Facebook, anaona kama tuko Bulaya huku, tuko kabisa na maisha mzuri, na unakuta iko natukana bengine ovyo. Maisha yake yeye ni kutukana bengine na kuona kama bengine njo benyewe bako na maisha mubaya, bengine njo benyewe ni batu babaya, ni ba masikini, yeye anatajirika. Kumbe huku Ulaya, huku Europe huku hana kazi, kazi yake ni kukoyolewa, kazi yake ni kunyambiwa, kazi yake ni kupakaliwa mavi, bengine banakula na mamavi, bile bitu biko mingi sana huku Ulaya. Usione dada anakuwaka tu single, hapende kuolewa, anavala manguo mzuri kila siku, unamwona na publier photo ma Facebook, unatamania. Hapana kutamaniaka vile. Huku kuko réalité ingine huku Ulaya huku. Huku kuko réalité ingine. Batu ukiangalia huku badada ba mingi wanapenda kufanya divorce juu ya kubakia libre, kubakia msoko, kuwa anafanya ile kazi ya umalaya ya kukula mamavi na kukunywa mikoyo juu ya kupata tule tupesa.
Na government pia inabalipia nyumba, inawapatia ingine pesa kidogo, anaona ni bora abakie vile juu yeye ni mtu mwenye hatosheke na kile kidogo kenyewe Mungu amempatia. Ba mingi kazi ziko mingi hapa Ulaya, lakini abapende kutumika kazi juu banapenda kubakia baselibatere. Maisha mbaya sana.